Niko sawa mzee wangu.
Simameni vizuri basi.
Hebu tutulie kwanza basi, tutulie tukae vizuri kwanza bana.
IBRAAH, mambo vipi bwana?
Fresh bro.
Hongera sana kwa ndinga mwanangu.
Asante
Ile ni Mark X au ni Crown ile?
Ni Crown bro.
Mwanangu vipi? Ulikuwa na ndoto ya kumiliki gari kama lile au imeletwa na ofisi hii?
Hapana, ni kitu kikubwa sana Konde Music wameamua kunizawadia kama kijana wao. Kwa kweli nawashukuru sana Konde Music kwa sababu sikutarajia. Unajua mimi ni kijana ambaye nimetoka mtaani. Nilikuwa tu muuza mitumba, muuza CD. Leo kumiliki gari hivi najisikia faraja sana ya.
Okay. Ulishawahi kuwaza maisha kama haya hivi ambayo unaona sasa hivi?
Sikuwahi kuwaza, sikujua mbele itakuwaje, lakini niliweka juhudi mbele kwa sababu nilikuwa nahitaji kipaji changu kikue zaidi, nisogee mbele zaidi ya.
Okay. Unaizungumzia kwanza familia mpya kwa mara ya kwanza kabisa unakutana nayo. Hebu tuambie chemistry kwa sababu tumeongea na Chidi pamoja na Kilo anatuambia kwamba wana miezi kadhaa. Unaniambia chemistry yao wewe na wao kama familia?
Kikubwa naweza nikasema namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni watu ambao naweza nikakaa nao nikajadili nao kitu na kikaenda sawa. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu ya. Yeah.
Sasa hivi kuna EP ya Country Boy inaachiwa, lakini pia una nyimbo yako sasa hivi. Sasa kuna watu wanasema mbona kama ngoma juu ya ngoma. Hii pia huwa haikukati kwamba ngoma zinaachiwa na yako kwako inafanya vizuri kwa wakati huo inazimwa, I mean.
Haiwezi kunikata kwa sababu management inazidi kukua kila siku. Konde Music Worldwide inatanua wigo kila siku. Kwa hiyo haiwezi kunikata kwa sababu Ibraah ni Ibraah, Country ni Country, panapohitajika kusapotiana tutasapotiana, ya muziki uende mbele.
Nataka nijue wakati wanakuja Kill na Chidi, kuna chochote ambacho ulishirikishwa, kuna mawazo gani ambayo ulitoa au mapokeo yako yalikuwa ni yapi?
Hilo ni jambo la management. Hasa kama msanii nimekuja kuambiwa kwamba kuna familia tunaiongeza na wakanielekeza na nikalipokea vizuri kwa sababu management yangu na imani hawezi kuchagua kitu kibaya. Kwa hiyo nika support management na kuambia mnachokifanya ni kizuri kwa sababu as wale ni vijana ambao wako mtaani nao wanapigania riziki yao, wapate kipato, waishi vizuri na familia zao ya.
Okay, sawa. Uko wewe ni mtu wa karibu sana na Country. Kitambo sana tuko nao kama familia. Tunaipia ngoma 7 za Country Boy. Nataka kujua ngoma gani ambayo umeshiriki. Tusitake kujua ladha yake, lakini utuambie tu umeshiriki kwenye ngoma yoyote.
Hapana, sijashiriki kwenye ngoma yoyote.
Okay, sawa.
Kunapokucha asubuhi, na hakikisha familia yangu inapata kifungua kinywa chenye mlo kamili. Na mlo kamili unakamilishwa na maziwa ya Cowbell. Maziwa ya Cowbell yanapatikana katika ujazo tofauti. Haya wanangu, mngependa kunywa nini leo?
Cha maziwa mama.
Na wewe?
Cha maziwa Cowbell mama.
Na wewe mume wangu, maana naona uko mbali.
Oh, kama kawaida, kahawa iliyochanganywa na maziwa ya Cowbell mke wangu.
Maziwa haya ya Cowbell huchanganyika vizuri yachanganywapo na maji ya moto au baridi, na ni maziwa bora yenye viwango vya hali ya juu kwa familia yangu, na pia yana vitamini nyingi ambazo ni A, C, D na K, na hizi ni muhimu sana kwa mwili wa binadamu. Pia yana calcium na protein. Kikubwa zaidi, hayana kolesterol, na baba watoto wangu haongezeki uzito.
Cowbell Vitarich ni maziwa bora kwa familia yako.